Viwango vya elimu miongoni mwa jamii za wafugaji vinazidi kudorora kutokana na changamoto kama vile umbali wa shule, ukosefu wa bidhaa hitajika na vilevile karo miongoni mwa changamoto nyinginezo. Aidha, wadau wameanzisha mchakato wa kutoa hamasa miongoni mwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu. Wafugaji wametakiwa kuhakikisha wana wao wanakamilisha masomo ili kuwawezesha kukuza uchumi wa maeneo ya Samburu na Isiolo. Boniface Barasa anaarifu.
Ni mwasisi wa Manasanyana na mwanamitindo wa kimataifa kutoka kaunti ya Turkana akitangamana na wanafunzi wa shule ya upili na msingi ya Chumviere, kaunti ya Isiolo. Mwanamitindo Ajuma na washirika wenza wanatoa hamasa kwa jamii za wafugaji kukumbatia elimu.
Two of the pillars of Ajuma Foundation are elevating literacy in rural Kenya, as literacy levels in the rural areas, especially pastoralist communities, is much lower than the rest of the country. And of course, when it comes to famine, with the climate change and famine and so on, a lot of our people are dying because they can't think out of the box because they're not educated.
Today we're here to celebrate education. We are proud sponsors of the Ajuma Foundation to promote education in rural Kenya. And part of our partnership involves donating exercise books and water to the children and providing fuel for the foundation to deliver these items.
Wadau hao wanadai idadi kubwa ya watoto kutoka jamii za wafugaji hususia masomo kutokana na ukosefu wa bidhaa za kimsingi ikiwemo vitabu, sare na karo.
I know from my community, there's a lot of children that are being kicked out of the classroom because they don't have anything to write on. Such a simple thing and cheap as an exercise book. This is my mission, to make sure all the children, I mean, there's no child missing out of school because they don't have writing material.
We want to see these children succeed. Education is key in communities, it's key for individuals, and we want to see them better their lives and later on come back and uplift their communities.
Eli Mrithi, naibu mwalimu mkuu wa shule ya Chumviere, amesema umbali wa shule ni miongoni mwa changamoto zinazolemaza elimu katika jamii za wafugaji.
Some of the learners walk far, far away from their home to come to school. Also, there is a problem of transition from primary to secondary school. Those who join secondary school sometime along the way, they lack fear and then drop out. I think if we can have boarding, low-cost boarding schools, they can improve the education of these pastoral communities.
While animals are important and livestock are important in their community and culture, they still should be able to embrace education, because from education, they will know how to, they will avoid conflicts amongst themselves. They will know how to keep their livestock. When drought comes, they will know how to mitigate.
Ni jitihada zinazolenga kuishawishi jamii ya wafugaji kukumbatia elimu kipindi hiki ambapo jamii hii inazidi kukabili tatizo la wizi wa mifugo linaloendelezwa na majahili wa wizi wa mifugo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, shule ya upili ya Chumviere, kaunti ya Isiolo.